Januari 2, 2021 ni sabato ya kwanza ya mwaka 2021. Afama TV tumefika katika makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato hapa jijini Arusha na kujionea ibada zikiendeshwa kwa namna ya kipekee sana, tofauti na nyuma miaka ya 2020 na kurudi nyuma zaidi. Na tumepata nafasi ya kuongea na baadhi ya washiriki wa makanisa haya hapa jijini Arusha, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Tadayo Godfrey Palanjo, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ngwanikoli, mtaa wa Meru, na ni mkuu wa huduma katika kanisa hili. Nipende kusema ya kwamba namshukuru Mungu kwanza kwa mwaka uliokwisha kupita wa 2020, na kwa mwaka huo nilikuwa katika nafasi ya uzee wa kanisa. Nashukuru ya kwamba nilifanya kazi yangu kwa uaminifu, na kwa mwaka huu nikachaguliwa, mwaka huu wa 2021 nikachaguliwa kuwa mkuu wa huduma katika kanisa hili. Nipende kumshukuru Mungu pia kwa sabato ya kwanza kwa mwaka huu, ya kwamba nimeanza sabato hii kwa furaha na nikiwa na imani ya kwamba sabato zote kwa mwaka huu zitaendelea kuwa nzuri kama ilivyo sabato ya leo.
Kwa majina naitwa Vikipendaeli Mbise, natoka katika kanisa la Ngongare. Kwa mimi najisikia vizuri kuabudu Sabato ya leo ya mwaka 2021 kwa sababu niliabudu Sabato nyingi za mwaka 2020. Sikujua kama Sabato ya 2021 nitaabudu. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kuabudu Sabato ya 2021.
Kwa majina naitwa Fadhili Fidelis Agustino, natoka katika kanisa la Ngongare SDA. Najisikia vizuri sana na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupatia upendeleo mkubwa sana, kwa sababu kuna wengine sabato hii ya leo hawajawahi kufika na wengine wamepoteza maisha. Mungu ametupatia upendeleo mkubwa sana.
Mimi kwa jina naitwa Diana Lengai, nimetoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngongongare SDA Church ambalo liko katika mtaa wa Meru. Na kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyoweza kutupigania kutoka katika mwaka wa 2020. Kulikuwa kuna changamoto nyingi, lakini Mungu ametuvusha na hadi Sabato ya leo, Sabato ya kwanza ya mwaka 2021, nina furaha sana moyoni mwangu na namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyotutendea.
Baadhi ya makanisa tuliyopita ikiwemo kanisa la Chuo Kikuu cha Arusha pamoja na kanisa la Ngongongare hapa jijini Arusha, siku hii ambayo ni sabato ya kwanza ya mwaka 2021 wamekuwa na huduma ya Pasaka, yaani meza ya Bwana. Nao pia wamefurahi na kuna baadhi ya washiriki ambao wamezungumza kuhusiana na hii huduma na kuzungumza jinsi ambavyo wameweza kuipokea katika hii sabato ya kwanza ya mwaka 2021.
Kristo alianzisha alipokuwa ulimwenguni, ikiwa ni ishara ya kukumbuka kifo na kufufuka kwake. Kwa hiyo kwa Mkristo anaposhiriki huduma hii anakubaliana na kifo na ufufuo wa Kristo.
Binafsi kabisa namshukuru Mungu kunipatia nafasi hii mwanzo wa mwaka 2021 kurudisha tena uthabitifu wa wokovu wangu. Huduma hii ya meza ya Bwana ambayo inafahamika kama Pasaka kwa neno la Bwana imenipatia ujasiri mwingi kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yangu, na anapoingia mwaka huu ninaingia nikiwa na uthibitifu huu tena kwa mara nyingine, alikufa akafufuka ili niweze kuwa hai na kuishi milele. Lakini imenihimiza kutoa huduma ya kutawazana miguu inanifanya kuwa mnyenyekevu na kutoa huduma kwa kila mwanadamu mwenzangu aliye katika dunia hii. Nimefundishwa hivyo katika huduma ya kutawazana miguu, kutumia Na sio kutumikiwa. Lakini huduma hii mwenyewe alisema hatashiriki nasi tena mpaka tutakapoketi pamoja naye katika ile karamu kubwa siku atakapokuja mara ya pili. Ndiposa Paulo akasema mfanyapo hivyo, akanukuu maneno yake, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwaka huu wa 2021 huduma hii inanihimiza kutangaza kifo na ufufuo, ushindi na wokovu wa mwanadamu na ahadi ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Ninaiona siku hiyo mbele zangu kwamba hatuishi tu kama watu wasiojua wanakokwenda, ila watu wanaojiandaa kukutana na Yesu ajapo mara ya pili. Kwa hivyo katika kipindi hiki cha mwisho amekaribia na yu mlangoni. Nimeonywa na huduma hii kuishi maisha ya uaminifu, maisha yanayoshinda dhambi kwa neema yake, kama maandalizi mahususi ya mimi kukutana na Bwana na Mwokozi wangu. Mungu akubariki na wewe.
Najisikia baraka sana kwa sababu Mungu huyu aliyetufia na huyu Mungu aliyetuahidi kwamba anakuja mara ya pili, anaturuhusu tena tuishi mwaka huu ili tuweze kumfanyia kazi, kutangaza mauti yake hadi ajapo mara ya pili. Naambia kwamba hii huduma ni njema sana. Hii ni huduma ambapo Yesu anawaandalia rafiki zake wa dhambi. Kwa hiyo hii ni huduma sio ya watakatifu, ni wa dhambi wanaalikwa. Kwa hiyo si vyema wala si busara kumkimbia rafiki yako. Ni Yesu anakuita njoo. Kwa hiyo nawaalika, nawakumbusha na wasi wanakimbia huduma hii njema.
Kama ulivyoona washiriki na waumini wa makanisa mbalimbali ya Waadventista wa Sabato hapa jijini Arusha wameweza kuongea kwa furaha wakionyesha kuwa wamepokea vizuri mwaka wa 2021. Natumai hata unanitazama popote unapotokea umevuka salama mwaka wa 2021 na umeifurahia hii Sabato ya kwanza kabisa ya mwaka 2021. Mimi ni Sanga Richa na hii ni Afama TV. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Mchungaji Paul Semba katika mwaka wa 2021 na kutia moyo mtazamaji na msikilizaji kuendelea kupokea na kujifunza mambo kadhaa yatakayokujia kupitia chaneli ya Afama TV. Amani ya Bwana iwe nawe. Asante na ubarikiwe.